Mheshimiwa Spika, kwa upande wa soka la vilabu, naipongeza sana timu ya Namungo FC kwa kufanikiwa kuvuka hatua mbili za awali kuelekea kwenye makundi ya shirikisho, kombe la shirikisho Afrika. Lakini pia niwatakie kila laheri kwenye mchezo wao utakaochezwa kesho Jumapili huko nchini Angola, ingawa timu hiyo mpaka sasa inashikiliwa na jeshi la nchi ya Angola, ikiwa ni siasa za kwenye michezo. Sisi kama Tanzania kupitia Wizara ya Mambo ya Nje inalifanyia kazi jambo hilo ili timu hiyo iweze kushiriki michezo na irudi nyumbani nchini. Mheshimiwa Spika, nawapongeza pia mabingwa wa soka la Tanzania, timu ya Simba Sports Club kwa kufanikiwa kufuzu kuingia hatua ya makundi katika mashindano ya klabu bingwa Afrika na jana kushinda mchezo wake wa kwanza katika hatua ya makundi wakiwa ugenini dhidi ya klabu ya AS Vita huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Nitumie nafasi hii pia kumpongeza sana mtendaji mkuu wa timu hiyo mwanadada Barbara Gonzalez kwa ubunifu wake wa kushirikisha Wizara ya Maliasili na Utalii na hivyo kulipa heshima taifa letu kwa kulitangaza taifa hili kupitia jezi yao kwa maneno Visit Tanzania. Huu ni uzalendo wa hali ya juu ambao unapaswa pia kupongezwa na kuigwa. Mheshimiwa Spika, mchambuzi maarufu wa michezo nchini Bwana Ali Kamwe
Kwa takwimu tu ambazo sizo rasmi zilizofanyika kwamba kule bungeni asilimia kama 65 hivi ni mashabiki wa Simba Sport Club, yani wabunge, lakini pia spika wao ni shabiki kindakindaki wa Simba. Alkadhalika naibu spika namzungumzia Dr. Tulia Ackson, naye ni shabiki wa Simba. Lakini ndo kama hivyo kina Mwigulu, kina Babu Tale na wengine wote unaowafahamu kwamba ni mashabiki wa Simba, kama ambavyo uliona siku kadhaa zilizopita Simba walipoenda kule Dodoma kwa ajili ya kucheza na Dodoma, kilicho happen pale, basi wabunge waliamua kuwafanyia party usiku wabunge ambao ni mashabiki wa Simba. Nadhani kilichofanyika mlikiona. Of course ni furaha sana pia hata wachezaji, lakini uongozi wa Simba wakiona kitu kama hicho wanakuwa proudly na timu yao. Kama tu basi waziri mkuu wa nchi yetu ni Simba Sport Club. Lakini kama pia haitoshi basi spika wa bunge namzungumzia basi ambaye analikontrol na kuliendesha bunge hilo, basi na yeye ni shabiki kindakindaki wa Simba. Alikadhalika Dr. Tulia Ackson. Rais Magufuli ni siri yangu, lakini mimi pia najua yeye ni timu gani. Tusifanye tu kukawa kuna utimu kwa rais wetu wa nchi. Sasa ndo hivyo sifa pekee ambazo zimetoka bungeni, wabunge wengine wakiwa wameshika tama, wengine wakipiga makofi mazito kweli kweli. Ni kitu kilichofanyika kwa klabu ya Simba jana, wanastahili kupongezwa kwa kweli, kwa kile ambacho wameweza kukifanya, sio kitu kidogo. Tanzania jana imekuwa midomoni mwa watu. Tanzania imeweza kuwakilishwa vyema kabisa na klabu ya Simba kule katika nchi ya Kongo kwa kitu kikubwa ambacho wameweza kukifanya. Wadau mbalimbali kuhusiana na komenti hiyo wanalipi la kusema? Huyu hapa anasema kwamba nina zawadi yake huyu mbunge, ana zawadi kwa Mheshimiwa Mwigulu Nchemba. Lakini huyu hapa anasema dope. Huyu hapa anasema kwamba hivi wakati wengine wanaichagua kuishabikia Simba, mimi niligeuka vipi kuichagua Yanga? Mwingine huyu hapa anasema kwamba huyu hapa anasema kwamba alafu unakaa na mimi nisome, unataka na mimi nisome niwe PhD holder. Hell no. Huyu mwingine hapa hivi anasema kwamba nilichogundua wabunge wengi wanashabikia Simba. Of course yes. Huyu mwingine anasema kwamba tusubiri, tuna safari ndefu sana kufika kwenye taifa lenye watu wanaojua wanachokiongea. Huyu hapa anasema Tanzania I love. Huyu hapa anasema kwamba tutaelewa taratibu leo. Shabiki wa Uto anaipongeza Simba. Lakini huyu mwingine anasema kwamba Uto wanaumia kweli aisee. Lakini mwingine ana Yes, nimeielewa vizuri kabisa komenti ya huyu hapa, anasema kwamba tutaelewana taratibu. Leo shabiki wa Utopolo anaipongeza Simba. Hilo ni dongo kutoka kwa Ibra Dahasri kuelekea kwa Mheshimiwa Mwigulu Nchemba ambaye ni shabiki wa Yanga, lakini ameweza basi kuiappreciate Simba, that's why akaweza kuongea kile ambacho umetoka kukisikia. Lakini huyu mwingine hapa anasema kwamba mzuieni Mwana FA atavunja mikono. Mwana FA yupo bungeni, ni mbunge wa kule Tanga, lakini ni shabiki kindakindaki, ukimchanja tu yani yule damu inatoka imeandika Simba. Huyu anasema kwamba anamtaka Babu Tale, of course yes, Babu Tale naye ni yupo huko huko, lakini huyu anasema kwamba Simba jamani, Simba. Huyu hapa anasema kwamba wanaanza kuelewa kidogo kidogo. Bana, wadau ni wengi ambao wameweza kutoa maoni yao, wameweza kutoa comment zao kuhusiana na kitu hicho hapo, lakini pia kama utakuwa ulikuwa umesahau nikukumbushe tu kwamba wawakilishi wa Tanzania siku ya jana katika ligi ya mabingwa Afrika Simba waliweza kufanikiwa kukusanya alama takribani 3 muhimu ugenini baada ya kuifunga AS Vita bao 1-0 kwenye uwanja wa Stade de Martyrs Kinshasa nchini Kongo. Lakini Simba wameweza kufuta aibu ya kufungwa mabao 5-0 ambayo walifungwa msimu wa 2018-2019 kwenye dimba hilo hilo, na sasa wameondoka kifua mbele kwa bao la penalty lililowekwa wavuni na Chris Mugalu. Penalty hiyo basi imetokana na wachezaji wa AS Vita kunawa mpira uliopigwa na Luis Miquissone katika dakika ya 60. Lakini kipindi cha kwanza Simba walionekana kucheza zaidi katika nidhamu ya kuzuia kuliko kushambulia. Muda mwingi Simba walikuwa wanacheza pasi fupi fupi katikati mwa uwanja na muda mwingine kurudisha nyuma. Lakini Simba walifanya shambulizi moja la kushtukiza ambalo alikutana nalo Luis, ingawa shuti lake ambalo alilipiga lilizuiliwa na mabeki wa AS Vita. Simba walishambulia mara chache na muda mwingi walikuwa wakijilinda kuanzia mbele ambako alikuwa anacheza Chris Mugalu mwenyewe Mugalu ambaye alikuwa akicheza katika eneo la ushambuliaji. Alikuwa anapambana na mabeki wa AS Vita akiwa mwenyewe, lakini kuna muda alifanikiwa na mpaka kucheza faulu, ila wakati mwingine alizidiwa. Wakati Simba wakicheza kwa kujilinda zaidi, AS Vita wao walikuwa wakijitahidi kushambulia mara kwa mara, ingawa hawakufanikiwa kupata bao. Lakini mashambulizi matatu ya hatari ambayo Simba ambao Vita waliyafanya yote iliishia mikononi mwa Aishi Manula, ambayo mawili aliyadaka na moja aliweza kulipangua. AS Vita walifanya mashambulizi mengi kupitia kwa beki wao wa kulia Juma Shabani ambaye kuna muda mpaka alikuwa akichezewa faulu za mara kwa mara. Mpaka kipindi cha kwanza Simba walifanikiwa dhumuni lao la kujilinda, wakati AS Vita walishindwa kufanya vizuri kutokana na walikuwa na plani za kushambulia mara kwa mara. Kipindi cha pili Simba walianza kwa kujiamini na kushambulia hadi kupata penalty iliyowafanya kupunguza mashambulizi ya AS Vita, kuanza kushambulia wakijaa langoni. Beki wa AS Vita na nahodha wao Juma Shabani alikuwa mwiba kwa wachezaji wa Simba akiwasumbua kina Shabalala mara kwa mara, alileta madhara langoni japo hakufanikiwa kufunga. Simba wamejihakikishia alama 3 za kuongoza kundi A ambalo lina timu nyingine Al Ahly, Al Merrikh na AS Vita. Mechi ya pili kwa wekundu hawa Msimbazi ni kukumbusha tu kwamba itachezwa Februari 23 dhidi ya Al Ahly kwenye dimba la nyumbani pale kwa bibi kwa Mkapa. Hivyo tu nikuambie, endelea kuifuatilia Dream Online TV kwa kuwa leo bado tunaita sisi kwetu ni Simba Day. Sports Lady Rehema Hamisi, na hii ni Dream Online TV, tunakuambia we live we love.